Kata yangu katika shughuli za kimaendeleo, kwanza kata ya Nianjema ni miongoni mwa kata ambazo zilikopo katika wilaya yetu ya halmashauri ya wilaya yetu ya Bagamoyo, lakini ni miongoni mwa kata mpya, na kama unavyofahamu kata mpya zinakuwa na changamoto. Bahati nzuri TAMISEMI walivyofanya mgawanyo wa hii kata, kuna baadhi ya vitu vya kimsingi vimenyimwa kwenye kata yetu. Kwa mfano, kata ya Nianjema baada ya mgawanyo huu hatuna zahanati, ni miongoni mwa changamoto ambazo zinanikabili katika kata yangu. Lakini sambamba na hilo hatuna shule ya sekondari. Tuna shule mbili za msingi lakini hatuna shule za sekondari. Lakini ukizingatia kata ya Nianjema kiwingi ina takwimu ya wananchi wengi ama wakazi wengi. Kwa maana hiyo, kupitia katika changamoto hii tunaiomba halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo ihakikishe kwamba kata ya Nianjema hizi huduma za msingi za kijamii inaifikisha. Kwa mfano kama nilivyozungumza, ujenzi wa zahanati watusaidie, kwa sababu tayari wananchi ni wengi na ni mbali kutoka kata ya Nianjema mpaka kufikia hospitali yetu ya wilaya ya Bagamoyo. Lakini sambamba na hilo ni ujenzi wa shule ya sekondari. Watoto wanaomaliza pale wa shule hizi mbili ni wengi. Kwa hiyo tukipata shule ya sekondari pale itatusaidia miongoni mwa mambo ambayo ya kupunguza kero kwa wananchi. Lakini jambo la tatu ni huduma za miundombinu kwa maana umeme pamoja na barabara, maji. Lakini upande wa umeme tayari kuna mfadhili ameonyesha jitihada ya kusaidia. Tayari tumeshafanya naye vikao na tayari TANESCO umeshakubaliana naye. Kwa hiyo taratibu za utekelezaji wa mradi ule wa umeme upo katika mstari wa kuunyoosha. Lakini swala la barabara na swala la maji tunategemea bajeti ya halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo ambayo tayari tumeshaipitisha na kuomba fedha hizo. Lakini changamoto tuko nayo kama unafahamu, halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kwa sasa nayo itakuwa ni halmashauri yenyewe kama yenyewe baada ya mgawano huyu kati ya halmashauri ya wilaya ya Chalinze na Bagamoyo. Na ukizingatia 90% ya mapato yalikuwa yanapatikana kutoka Chalinze. Kwa hiyo Bagamoyo tutakuwa tuna changamoto sana katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi ya maendeleo.